Yo, niko na baba yake msanii mkubwa sana hapa nchini. Mtu mwenye pesa zake, mtu mwenye hela zake, mtu mwenye mashairi na nyimbo nyingi. Yo, niko na Mzee Abdul hapa. Mzee Abdul, mambo vipi?
Salama za pilika bwana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nimekuja kuuliza kitu kimoja.
Yeah.
Wewe ni mtu mkubwa sana hapa nchini, watu wanakuheshimu na watu wanakuchukulia kwa heshima kubwa kutokana na jinsi mambo yalivyoenda. Nataka nikuulize swali moja.
Sasa mimi na watoto wanne.
Una watoto wangapi? Una watoto wangapi?
Wanne, wanne, wanne.
Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Kwenye mziki anaitwa Queen Darleen, lakini katika jina langu mwenyewe my name anaitwa Mwanao Abdu Juma Isaac.
Huyo ndio mtoto wako wa kwanza kabisa.
Jina la kwanza nimempa jina la mamangu mzazi.
Oh.
Okay.
Na mtoto wa pili anaitwa nani?
Mtoto wangu wa pili anaitwa Nasibu Abdu Juma Isaac, lakini kwa jina la usanii anaitwa Diamond Platnumz.
Huyo ndio mtoto wako wa pili.
Wa pili haya.
Kwa hiyo kumbe huyo ni mtoto wa kiume, si ndio?
Mtoto wa kiume.
Kwa hiyo huyo mtoto wa kiume ni mdogo kwa Queen Darleen.
Queen Darleen ni wa kwanza, afu anapata Nasibu. Yeye anaitwa Mwanao Abdu Juma Isaac, anaitwa Nasibu Abdu Juma Isaac.
Ah.
Watatu anaitwa Amina Abdu Juma Isaac, yuko Lusaka sasa hivi.
Oh.
Wanne ndo naye anaitwa Abasi Abdu Juma Isaac, ndo naye naishi naye mpaka sasa hivi hapa.
Okay.
Yeah.
Jamaa anaitwa Mzee Abduli huyo. Amewataja watoto wake wanne. Ana watoto wanne. Anasema ana watoto wanne. Wa kwanza ni Mwana Hawa, Queen Darleen. Wa pili ni nani?
Nasibu Diamond Platnumz.
Mashallah, una mtoto superstar bwana. Mashallah. Una mtoto superstar.
Kabisa.
Okay, mimi na saha zangu, na saha zangu, na saha zangu.
Yeah.
Umetaja watoto wangapi kwanza?
Wanne, wanne.
Umetaja na Queen Darleen, Nasibu
Queen Darleen, Nasibu, Amina na Abasi.
na Abasi, mashallah.
Yeah.
Hao kumbe Amina na Abasi ni wadogo zake na
Nasibu.
mashallah, mashallah. Mungu awajalie familia yenu iwe bora.
Wote wote wao.
Mungu aondoshe sehemu yenye matatizo, kuwe na amani na furaha.
Amina. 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 Kabisa kabisa.
Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kuondosha matatizo na hasad na chuki.
Kabisa.
Okay, mimi siwezi jua katika mambo ya familia jamani, ila sisi watoto wa kiume, watoto, ikiwa kama kweli huyu ni baba yako, mtende wema, mtende wema baba yako.
Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi.
Na kama umeambiwa si baba yako, yawezekana ni chuki. Usinajua mambo ya mapenzi jamani, yawezekana kuna chuki. Sasa wewe usifate upande mmoja, basi itakidi ya kwamba si baba yako, lakini mtende wema. Siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ukakuta ni baba yako, ukawa umemtenda wema, lakini sio umtende ubaya. Kesho kwa Allah ukamkuta kumbe ni baba yako mzazi, ukawa umemtendea ubaya. Aliyekwambia si baba yako, kumbe ni chuki tu. Haya, mimi napita jamani. Hata Mzee Abduli,
Hamna, Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi. Ni mambo ya dunia tutapita.
mashallah.
Tuko pamoja.
Ila nakuomba nawe pia usimchukie, kwa sababu yule kijana si yeye kwamba ni mtambuzi wa baba yake ni nani, ila
Tuko pamoja tutazikana. Hapana, mimi ndio siku zote namwombeaga dua. Sasa haina faida, wapate faida. Ni vitu vinavyojulikana.
basi Allah Mwenyezi Mungu akufanyie pesa.
Amina rabbil alamin. Tuko pamoja sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwani nikuulize, wakati umekaa na mama yake na huyu mtoto wa kiume, ulikaa naye akiwa ana mtoto au ana mimba au akiwa yuko vipi?
Ndio. Ndio.
Ulianza naye vipi?
Nimekuta kabisa ana kitu aina yote. Yaani tulimkuta anaishi na mtoto mwingine anaitwa Husna, kama unamfahamu Husna. Ndio nilimkuta naye tukalea, alafu bahati nzuri bahati mbaya kama Mwenyezi Mungu alivyoleta ndio kaleta kheri kilichotokea.
Mashallah. Kwa ulimkuta na mtoto anaitwa Husna akiwa hana mimba, ukakaa naye katika maisha yote akapata mimba, ukalea mimba, kisha baada ya kulea mimba akapatikana mtoto, ukalea mtoto.
Yeah. Ana mimba. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kulea mtoto kwenye mafanikio ndio akatokea haya.
Ndio, ndio. Mambo ya dunia kawaida tushasahau.
Mwenyezi Mungu akufanyie pesi.
Amen. Tushasahau.
Allah akufanyie pesi.
Amen. Tushasahau. Shapita.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu tu amfungulie neema riziki zake, aendelee kama kuendelea na riziki, asaidie watu, aike na hema zake za baadaye.
Alafu mnafanana, wallahi mnafanana. Ai, Mungu mkubwa, wallahi mnafanana.
Asante, tuko pamoja. Asante, nashukuru.
Hadi kichwa, mdomo, pua, macho, nywele, yani mnafanana.
Asante. Asante.
Mnafanana.
Asante, karibu, tuko pamoja.
Naongea na watu wa Ulaya na watu wa nje. Burna Boy, Wizkid, Davido, Huyu ndo baba yake na msanii wetu wa hapa Tanzania, baba yake mzazi.
Tuko pamoja.